Hapana, siwezi kufanya baya juu ya mwanaume huyu. Labda nikiri ya kwamba toka nizaliwe hadi siku niliyojua mapenzi ni nini, huyu ndiye mwanaume niliyemjua wa kwanza, na sikuona umuhimu wa kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake, kwani nilitokea kuvutiwa naye kadiri siku zilivyozidi kwenda. Ingawa siku ya kwanza niliuhisi ukali na uchungu pale alipoitoa bikira yangu. Kwa hiyo siwezi kabisa kumfanyia baya mume wangu, ijapokuwa ananitesa, ila siwezi, nampenda sana. Lakini mume wako ni katili, huoni kama hata? Hapana, haijalishi, kwani nampenda sana. Simu ya Mume Katili ni simulizi yenye kisa cha kusikitisha, kisa cha kusisimua. Simulizi hii imeandaliwa na KASSYMSAFI na kuingizwa sauti na Abu Tafawa. Katika kiza kinene ilisikika sauti ya binti aliyekuwa akilia huku akiomba msaada. Sauti ile ilikuwa ni kali na kubwa. Binti yule alisikika akiteseka sana, mithili ya mtu anayekimbizwa na mnyama mkali. Usiku ulikuwa mtulivu kiasi kwamba sauti ile iliwashtua walio wengi, lakini pamoja na kuwashtua, hakuna hata mmoja aliyethubutu kufungua mlango wake wala dirisha. Wakazi wa eneo lile walibakia kusikiliza sauti ile wakiwa ndani, kwani kila mmoja alihofia sana na kufikiria huenda binti anakimbizwa na mnyama mkali. Kijiji kile kilisifika kwa kuwa na wanyama wengi wakali na wa kila aina, na ilikuwa desturi yao kila ifikapo saa 12 za jioni, kila mkazi wa kijiji kile awe tayari ashafika kwake na kujifungia ndani, kwani muda huo wa saa 12 za jioni wanyama wanakuwa tayari wameshatanda kila kona ya kijiji kile. Binti yule alizidi kupaza sauti huku akisema, nakufa, nahitaji msaada. Mwisho binti yule aliona mlango ambao ulikuwa wazi wakati ule. Binti yule hakuwaza wala kufikiria, alitokomea ndani bila ya kubisha hodi. Binti yule alishtuka baada ya kumkuta mzee akiwa kando ya mlango. Mzee yule aliufunga mlango ule baada ya binti kuingia, lakini ilikuwa shughuli kubwa sana kuufunga mlango ule. Mzee alijitahidi sana kwa nguvu zake zote, lakini alionekana kuishiwa nguvu, kwani nje alisimama mwanaume aliyekuwa amejaliwa nguvu za kumkaribia Samson. Binti alipoona shughuli imekuwa kubwa, aliamua kuungana na mzee yule kusukuma mlango dhidi ya mwanaume yule. Walifanikiwa kuufunga mlango ule na kuweka vitu vizito mlangoni, lakini nje ilisikika sauti ya mwanaume yule ikisema, hakika una bahati sana we mwanamke, leo hii ningeondoka na kichwa chako, damu yako pia ingekuwa sehemu ya vinywaji vyangu, lakini pia hakikisha hurudi nyumbani kwangu, maana na hasira na wewe, maana na hasira na hasira na wewe. Baada ya kutamka maneno yale, mwanaume yule alitoweka eneo lile. Binti alionekana akitetemeka vibaya mno, huku akitokwa na machozi mengi sana. Mzee yule alimtazama binti yule kwa dakika kadhaa, mwisho alimwambia, binti, unaonekana una shida sana. Unaweza kuniambia huyo ni nani aliyekuwa na kukimbiza? Binti aliyafuta machozi huku akimtazama bibi yule, mwisho alimjibu, ni mme wangu. Mme wako? Unamaanisha huyo ni mme wako? Ndiyo bibi, ni mme wangu. Aa, inawezekana mmeo usiku kama huu? Anyway, karibu upumzike, kesho tutaongea vizuri. Kesho yake binti alionekana mwenye mawazo makali sana, kwani kuna wakati bibi yule alimwongelesha lakini binti hakuweza kusikia chochote. Bibi yule aliona hali ya tofauti kwa binti yule, hivyo aligundua binti anapitia mengi magumu sana katika maisha yake. Aliamua kumuuliza ni yapi aliyomsibu hadi kufikia hatua ya kutangatanga usiku kama ule. Binti yule alianza kumpatia mkasa wote. Ni kweli bibi yangu, nimeyapitia mengi na bado nitaendelea kuyapitia. Bibi yule alishtuka baada ya kusikia kauli ya binti. Alimuuliza, utaendelea kuyapitia kivipi yani?
Sijakuelewa mjukuu wangu. Miaka 3 iliyopita nilitokea kupendana na kijana mmoja. Mimi na kijana yule tulipanga mengi sana kuhusu maisha yetu pindi tutakapofikia tamanio letu la kuwa mme na mke. Ulifika muda tukakubaliana mimi na kijana yule kwamba tukatambulishane nyumbani. Alianza yule kijana kunipeleka kwao. Kiukweli siku hiyo ilikuwa siku muhimu sana kwangu, kwani nilivyokuwa nikitegemea sivyo ilivyotokea baada ya kufikishwa kwao. Nyumbani kwao walijali ujio wangu sana, kwani walijipanga vibaya mno kunikaribisha. Maandalizi yalikuwa makubwa sana juu yangu. Ndugu zake wengi wa karibu na wa mbali wote waliwasili siku hiyo kuningojea. Tena hawakujali ni umbali gani wanaotokea, bali walichojali ni kwamba wanakuja kumuona mke mtarajiwa wa ndugu yao. Utambulisho ulifanyika vyema, ndugu wengi walinifahamu, baba na mama yake wote walifurahia mno na kunisihi nisimsaliti mwanao na kuolewa kwengine. Hakika nilifarijika sana siku hiyo. Basi siku ikawa imepita, tukapanga siku ya kwenda kwetu. Upande wangu ilikuwa ngumu sana kuufikisha ujumbe kwa wazazi, maana kiukweli wazazi wangu walikuwa watofauti sana. Wazazi wangu walikataa katu katu kuhusu kuolewa na kijana ambaye niliwaeleza kuwa ndiye mme wangu mtarajiwa. Hali hiyo ilinifanya niwe mpweke wa fikra, kwani ni kama nilikosa nuru ya furaha maishani mwangu. Niliwaza nitaanzia wapi kumweleza yule mpenzi wangu kuwa wamemkataa nyumbani, lakini nilishindwa kabisa na kuamua kukaa kimya. Siku ambayo nilimwambia nitampeleka kwetu ilifika, basi akaniuliza nimejipanga vipi. Kiukweli nilikosa cha kumweleza, kwani nilihofia sana kuumiza mtima wake. Nilijaribu kurudisha kumbukumbu nyuma namna ambavyo kwao walinipokea. Nilijikuta nikiamwaga machozi ya bila kujizuia. Muda ule nilijua naenda kuwaumiza ndugu zake, kwani taarifa ya wazazi wangu kunigomea kuolewa na ndugu yao najua itawaumiza vibaya mno. Lakini sikuwa na namna. Niliamua kuuishi msemo ya kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Nilimweleza uhalisia jinsi ilivyo. Kaka yule aliumia sana, hata ndugu zake wote waliumia kisa maamuzi ya wazazi wangu. Wakati huo niliyaona maisha ni machungu, hata uhai wangu sikuuona wa maana tena, kwani mwisho wa siku kaka yule alichagua kitanzi mara baada ya kunikosa mimi. Niliumia sana, lakini sentensi ambayo aliiacha kwenye karatasi ilinifanya nipoteze mwelekeo kabisa, kwani kijiji kizima kilianza kunizungumzia vibaya mno, hata ndugu zake hawakunipenda tena kama ilivyokuwa awali. Nilikuwa mtu wa kujifungia ndani, niliogopa kukatiza mitaa, hata kwenda kisimani nilishindwa kabisa. Uvumilivu ulinishinda, hivyo nikaona njia sahihi ni kumfuata mpenzi wangu aliyekufa kwa sababu yangu. Lakini Mungu hakuruhusu swala hilo litimie, kwani majaribio yangu ya kujitoa uhai yote yalishindikana. Tangu hapo sikuwahi tena kuwaza kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Mpenzi wangu huyo nilipanga naye mambo mengi sana. Aliniheshimu kama mke bora mtarajiwa na alikubali kuheshimu usichana wangu na kudai hatoweza kunivunjia heshima kwa kutaka tendo na mimi hadi tutakapoudhihirisha ulimwengu na mbingu kuwa sisi tu mwili mmoja. Ilinichukua muda kusahau, lakini haikupita mwaka wazazi wangu walidai wamepata mchumba sahihi wa kunioa. Sikuwa tayari kukubaliana nao, kwani mwanaume yule sikutokea kumpenda. Alionekana muhuni, mkorofi, kibaka, lakini pia niliahidi kutomsaliti marehemu mpenzi wangu. Pamoja na kuweka pingamizi dhidi ya matakwa ya wazazi wangu, ilishindikana, kwani wazazi walionekana kuwa na nguvu kubwa. Mimi mtoto sikuweza kuwapinga tena. Niliolewa na mwanaume yule japo kwa lazima. Kiukweli maisha yalikuwa magumu sana, kwani mme yule alinitesa sana. Alifanya chochote alichokuwa akijisikia juu yangu. Hakuwa na kazi ya maana zaidi ya wizi aliokuwa akiufanya mtaani.
Alinilazimisha kushiriki unyumba muda wote bila kunipa nafasi ya kupumzika. Mateso yalizidi na kila nilipojaribu kuwaelezea wazazi wangu juu ya mateso nayopitia, wala hawakujali. Zaidi walisema nivumilie, hiyo ni ndoa yangu. Pamoja na yote aliyokuwa akinifanyia mwanaume yule, nilijikuta nikimpenda sana bila kujua ni jambo gani limenifanya nimpende. Alikuwa akinipiga sana, angalia mwili wangu wote umejaa makovu na vidonda vibichi. Mwanaume yule hakuwa na huruma, kwani alianza kunilazimisha niingilie kinyume na maumbile. Nilipokuwa nakataa, basi alinipiga na kunichanachana na spoko. Lakini pamoja na yote nilizidi kumpenda, kwani alikuwa ashaniharibu vibaya mno kiasi kwamba hata ningesema nitoroke kwenda mbali, basi huko nisingeonekana tena wa thamani. Jana usiku nilishindwa kuvumilia, kwani alitaka kunifanya jambo ambalo ni la fedheha na pengine lingenitoa uhai. Asanteni sana kwa kuwa nami. Sina la ziada. Tukutane sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Abu Tafawa.